Viongozi wowote na kundi lake mojawapo ambalo linaongozwa naye ni wafanyabiashara wa simu 2000. Kwa hiyo hata mimi naungana mkono kwamba kama hapa kuna wafanyabiashara, maamuzi yakaanza kufanyika wakati hawa wajui, hawajahusishwa, hawajaulizwa, hawajatoa mawazo. Pengine ramani ni nzuri, labda inachukua vibanda vyote, pengine nasema kwa mfano. Sasa hawa watajuaje? Nyie mtajuaje? Si mnanielewa? Kwa hiyo waombe sana tuendelee na hizi biashara zetu, na bahati nzuri nyie mna akili timamu, mmefunga tu ili angalau mfikishe ujumbe, lakini kuna wengine anaanza kuchoma barabara, anaanza kuchoma banda. Mwisho wa siku polisi wanakuja kuwatawanya wakidhani wote ni uhalifu, kumbe mhalifu mmoja aliyejitokeza kuweza kufanya vitu vya hovyo. Mimi muda wote hawa viongozi nitakaa nao. Hiyo Jumamosi nataka kuanzia kesho niwasikilize wote, na hata watu wa LATRA niwasikilize wote. Wala kabla ya Jumamosi wala kuna mtu akuondoka hapa, nitakuja mimi mwenyewe hapa. Halafu nataka mambo yaje yawe kwa uwazi, waambiwe jambo hili liko hivi, jambo hili liko hivi, jambo hili liko hivi. Ninyi mtoe mawazo. Kwa mfano, leo tuna kitu kinaitwa dira ya taifa. Wanapita mawaziri kuhoji wananchi kuhusu dira yao iwaje. Kwa nini dira ya mwendokasi haihoji mfanyabiashara hapa pawaje? Kuna nini kimejificha? Kwa hiyo tutakuja kujua baadaye kama kuna rushwa imepita mahali. Kama jambo ni jema, je, rushwa ya nini? Na viongozi wenu kwa sababu nao wanawajali nyie, na wao wamesema hapana, tuwezi kuvutwa, tuna wenzetu lazima tuwape taarifa vizuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi naombeni muendelee, halafu baada
Wameona hii sasa ni kama dharau. Maandamano haya kutokea. Angekuja mapema haya maandamano yasingetokea. Na kama uliongelee, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi mkoa, uliongelee, na sisi tuna imani kwa sababu uliongelee ili swala. Je, mama analijua kwamba wanafukuzwa sio kuhamisha? Je, Mama Samia analijua? Sidhani kama wewe mkuu wa mkoa na wewe unalijua hili swala. Meya juzi nimemsikia anasema kwamba eneo hili tumekubaliana na wafanyabiashara, tumewatoa hofu kwamba eneo hili wamepewa dati, tumekubaliana tu. Mheshimiwa Meya, ulikuja na sisi kukaa na sisi wananchi wako.
Linaleta maandamano haya yote kwa wafanyabiashara DART. Eneo hili kwa nini wapewe DART na wakati chuo kiko pale kuna eneo kubwa hapo mamlaka leo kuna eneo kubwa, kuna ufi kule. Mkuu wa wilaya mwenyewe tulimtolea mfano hapa pembeni yako kuna eneo kubwa tupori, akasema watu wa DART wakasema hatuwezi tukaweka karakana mbali na mji. Haya magari sasa. Sasa basi, ombi letu kwa serikali yetu tukufu inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, tunawaomba hili swala kiukweli, mkisema mtufukuze hapa hatutakuwa na imani. Na ukiangalia tunaenda katika masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo hili swala sisi kauli yetu mbiu, hatuhitaji kutoka tena eneo hili kwa sababu na tunaomba mkuu wa mkoa utoe maelekezo kwenye baadhi ya maeneo, kwa mfano LATRA waendelee kutoa TLB.
Sisi ni kundi linaloweza kuchangia ujenzi hata wa flyover tatu. Kwa hiyo mimi niwaombe mambo mawili. Ya kwanza, endeleeni na hii biashara yenu hapa, fungueni hizi barabara zifanye kazi. Lakini jambo la pili, naomba mnivumilie mpaka Jumamosi, na kama Jumamosi itatokea jambo lolote litakaloingiliana, viongozi hawa nitawaachia mawasiliano yangu. Nataka mambo sasa yaende kwa uwazi. Hata mimi napofika kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na mimi nilikuwa nazisikia sikia tu, sio mnanielewa? Lakini leo na nyinyi mmenusa zaidi, mkasema hapa ngoja tusimamishe kwanza biashara kwanza, viongozi waje. Hongereni kwa hilo, kwa sababu.